Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema na kibali ambacho ameendelea kutupatia. Tunamshukuru sana kwa kuwa ametupa neema kuweza tena kuja mbele zake katika siku ya leo tena. Mungu akubariki sana wewe ambaye umeacha usingizi wako ukaja kwa ajili ya kuendelea kutafuta uso wa Bwana. Mungu akubariki sana, Mungu akupiganie, Mungu akushindie, Mungu aendelee kuwa tumaini katika maisha yako. Basi nitakwenda kuomba kwa ajili ya neno. Asante Yesu Mwokozi wetu wazima, tunakushukuru, tunakutukuza kwa ajili ya neema yako na kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya huruma zako. Wewe ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayetosha, hakuna mwingine anayetosha, ni wewe tu. Asante kwa tunajua mfalme wetu amani, wewe ni kimbilio letu, ni msaada wetu, hakuna msaada mwingine, ni wewe tu, hakuna kimbilio lingine Baba, pia ndio kimbilio letu. Tazama wakati unatafuta kwa kusikiza neno lako, hivyo tunaomba mfalme wetu amani, Baba, ukaachilie uwepo wako Mwokozi wetu zima wakati wa neno lako, mfalme wetu amani, Baba, ukatufundishe Mwokozi wetu tusiyojua Baba tukayajue kwa damu yako Mwokozi, kwa uweza wako mfalme wetu amani, kwamba wako mahali hapa Mwokozi wetu uzima, hata kwamba mfalme wetu amani watakaosikiza Mwokozi wetu uzima katika mitandao ya kijamii, mfalme wetu amani, ukawahudumie sawa sawa mapenzi yako. Hakika tunajua Mwokozi wetu uzima, neno lako haliji bure na kuja kwa makusudi. Tunaomba mfalme wetu amani katende makusudi ambayo amekusudia mfalme wetu amani kwalo, kwa damu yako Mwokozi, kwa uweza wako mfalme, tunakushukuru tunakutukuza, kwa tunajua mfalme wetu amani, wewe ni Mungu ambaye anaangalia neno lako ili kwamba ukalitimize. Hivyo Mwokozi wetu uzima, tunakushukuru kwa tunajua Mwokozi wetu wewe wako uko mahali hapa, naenda kutufundisha ya tusiyojua ili kwamba tuendelee kuyajua Mwokozi wetu uzima na kuendelea kujiandaa Baba kwa ujio wako wa mara ya pili, mfalme wetu amani. Tunasema asante kwa machache, tunaamini mengi tutakutenda ni kwa utukufu wa jina lako Bwana Yesu. Amen, amen. Amina. Basi leo tutakuwa na somo ambalo na kichwa kinachosema yachunguze maisha yako. Leo tutakuwa na kichwa cha somo kinachosema yachunguze maisha yako, yachunguze maisha yako. Leo tutakuwa na somo lenye kichwa cha ujumbe kinachosema yachunguze maisha yako, yachunguze maisha yako, chunguze maisha yako. Wanadamu popote pale ambapo Mungu amekupa neema ya kuishi, popote pale ambapo Mungu amekupa neema ya kuishi, kitu cha kwanza na kitu cha muhimu ambacho unatakiwa kukiangalia sana ni uhusiano wako binafsi na Mungu. Na namna kuangalia huo uhusiano wako ni kwa kuchunguza maisha yako, ni kwa kuchunguza maisha yako. Ukiendelea kujikagua muda wote, ukiendelea kujikagua muda wote, kwa sababu tumaini letu ni kwamba Yesu muda wowote anaweza akarudi. Yesu muda wowote anaweza akarudi. Hivyo akirudi anakuja kulichukua kanisa lake, anakuja kuchukua wale ambao wamejiweka tayari, wale ambao taa zao hazijazima, taa zao zinawaka. Yesu alitoa mfano juu ya wale wanawali 10 kwenye kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 25. Ukisoma pale utaona ule mfano wa wanawali 10. Kitabu cha Mathayo sura yake ni ya 25, ukianzia pale mstari wa kwanza utaona namna Yesu anavyosema. Neno la Mungu nasema kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 25 mstari wake ni wa kwanza. Ndipo ufalme wa mbinguni utafanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walitoa taa zao wasitwae mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitoa mafuta katika Walitoa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakatoka wanawali wale wote wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, si vyema wakisema, sivyo, hayatutoshi sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa uzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Halafu wakaja wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa.